Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa Thermomix TM31 yako. Angalia kama kuna alama zozote za uharibifu au matatizo yanayoonekana kwenye paneli na kichwa. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, tafuta wakala wa huduma wa kuthibitishwa katika eneo lako ambaye anaweza kusaidia katika mchakato huu. Sasa tuanze na hatua za kubadilisha paneli na kichwa cha Thermomix TM31. Hatua ya moja, kuandaa zana. Unahitaji zana chache za msingi kama vile screwdriver na brashi ya kusafisha. Hakikisha unakuwa na sehemu mpya za paneli na kichwa zilizopatikana kutoka kwa muuzaji wa Thermomix au duka la vifaa vya umeme. Hatua ya mbili, kutenganisha Thermomix. Kabla ya kuanza, unplug Thermomix TM31 kutoka kwenye umeme. Hii ni hatua muhimu kwa usalama wako. Kisha ondoa sehemu za nje kama vile kikombe cha kupimia na kifuniko cha chuma. Hatua ya tatu, kuondoa paneli ya zamani. Tumia screwdriver kuondoa screws zinazoshikilia paneli ya zamani. Kwa taratibu, ondoa paneli hiyo na uihifadhi kwa usalama. Angalia cables zinazoshikilia paneli, hakikisha unaziweka salama na zisigongane. Hatua ya nne, kuondoa kichwa cha zamani. Sasa endelea na kuchukua kichwa cha zamani. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka kuharibu sehemu nyingine. Baada ya kuondoa kichwa, angalia kama kuna vumbi au uchafu wowote ndani ya kifaa na usafishe kwa brashi ya kusafisha. Hatua ya tano, kuweka paneli mpya. Chukua paneli mpya na uifanye iwe tayari. Hakikisha inafanana na paneli ya zamani na ina nyuzi sahihi. Anza kuifunga kwa kuunganisha cables kama zilivyo kabla na kisha weka screws vizuri. Hatua ya sita, kuweka kichwa kipya. Pia, chukua kichwa kipya na uweke kwa makini. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuunganisha sehemu zote kwa usahihi. Weka screws zinazohitajika ili kuimarisha kichwa. Hatua ya saba, kuangalia kazi. Baada ya kumaliza mchakato wa kubadilisha, unapoona ni salama, plug in Thermomix TM31 yako. Jaribu kuanzisha kifaa na angalia kama paneli na kichwa vinafanya kazi kama inavyotarajiwa. Hakikisha kila kitu kinazunguka vizuri na hakuna alama za overlapping. Hatua ya nane, matengenezo ya mara kwa mara. Ni muhimu kufanya matengenezo ya mara kwa mara kwa Thermomix TM31 yako. Hii itahakikisha kifaa chako kinadumu kwa muda mrefu. Fanya uchunguzi wa bure mara kwa mara na uwasiliane na huduma ya wateja ikiwa unakumbana na matatizo yoyote. Kwa jumla, mchakato huu ni rahisi na unaweza kufanywa na mtu yeyote mwenye ujuzi wa msingi wa umeme. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kuwasiliana na mtaalamu wa Thermomix. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.